الحين في حرامي واجد، الحين حرامي السعودية هنا دقي باب يلبس عباية، رجال اثيوبي يلبس عباية، بعدين يجي يسوي مشاكل كلام أمينة ما عاد يفتح باب، ماما ما في بيت ما يفتح باب، ماما نوم شوفي باب، فهميها أنا كلام ما تفهم، علميها عشان أمس في ليل ناس يجيهم حرامي في بيت.
Leo unaona kitu naweza waambia kwanza, mimi saa hizi sijui kuna wale hawanijui, mimi naitwa Asha, lakini mimi saa hizi sijui ndo mngepostiwa na Daudi mkiambiwa kwamba Asha amepatikana hali mahututi, hata si amepatikana kama amefariki nje ya gate na hajulikani kumeendaje. Jamani, Mwenyezi Mungu kasimama na mimi. Basi mimi nimetoka nje ya gate. Nilikuwa kwa nyumba tu tuko mimi na nyanya mzee na kijana wake. Sasa kijana wake hayuko, ni mimi tu na huyo mama. Gate ikagongwa kwa nguvu sana. Kwanza mara ya kwanza nilikuwa nimetoka nje, nikaenda kutupata kuweka takataka nje masaa ya saa 6 hapo, nikaenda nikatupa takataka. Basi ile tu mtu usimama tu hivi nje, ile unageuza macho unapatana na kitu, lakini unasikia ni kama umejawa na baridi mwili mzima. Basi nikaona mtu kasimama mbali na abaya na ameangalia mahali niko sana. Sasa nikasikia uoga umeniingia kwa mwili, nikatupa takataka haraka mbio sana, nikairudi ndani ya nyumba na nikafunga gate. Tukakaa kitu kama dakika 30. Haya, juu huku madamu wangu anapika lunch saa 5, so kutoka saa 5 ukitaka kukula nini shida, hakuna shida, utakula sasa any time kutoka hapo. So madamu wangu alikuwa amelala kwa kiti na mimi niko jikoni, akaniita akaniambia, Aisha tayari iftar bab. Sasa nikaenda nikafungua gate, nikasikia nikamwambia, nikamuuliza sasa nani ndio anagonga? Akaniambia bwana uangalie, inaweza kuwa ni watoto sababu watoto wanafungua na wanajiletanga. Nikasema ni sawa. Mimi nikaenda kufungua gate. Kufungua gate ile unafungua gate alafu unasonga kando kwa umeshikilia mlango. Juu hizi ni mlango zile za kujirudisha, hakuna mtu anaingia. Mimi nikafikiri ni kuna katoto fulani hapa kanaitwa Miriam, Mariam, nikafikiria ni yako ndo kanataka nini, kanacheza juu kuna hiyo tabia kucheza hivyo. Kufungua gate, nikifungua gate anakataa kuingia, nataka nikashiki nimchukue nje. Mimi nikafikiria ni yeye. Kutoka nje, wow, che nimepatana nacho. Yeye Arabi ndo anajua ki Mwenyezi Mungu ndo amenisaidia. Mwanaume mi ni mwanaume lakini kavalia abaya na kafunga niqab. Amenipitisha hivi kisu, wallahi na hata simjui. Amenipitisha hivi kisu, imekuja haijanigusa, imekuja kama imerarua nguo yenye nimevaa hivi kidogo tu, imenigusa hivi kwa mwili kidogo tu, ile ka scratch kidogo. Nimeshtuka ile nikashindwa, nikasema, nikajiambia kwamba huyu si yule mwanaume alifanya nikasikia nimejawa na maji kwa mwili. Nikatoka mbio basi si hata juu alikuwa amesimama kwa gate, madamu wangu ako ndani hajui, napiga nduru hakuna mtu anasikia, kwa neighborhood hakuna mtu anasikia. Sasa nimekimbilia gate fulani, nimeona haijafungwa, huko ndo nimekimbilia nikaingia. Kuingia huko ndani, au nao wananifukuza kutoka nje. Nikakataa kutoka na nikakataa na nikakatalizia huko ndani. Nikamwambia sitoki, kuna mtu ananifuata anataka kuniua na mimi simjui. Akaniuliza wewe unakaa wapi? Nikamwambia mimi nafanya kazi kule kwa Mahmud na mimi ni mgeni huku, niko na wiki moja. Na ni huyu ni mtu ananifuata na simjui, na hiyo mkono alikuwa amenishika nayo iko na nguvu, hiyo ni nguvu ya mwanaume. Wakaniuliza mwanaume akavalia abaya aje? Nikamwambia tokeni muone. Wakatoka. Kutoka ndo mwanaume amechukua abaya juu kuangalia amevalia trouser mwanaume. Wakaanza kupiga nduru, walikuwa wanawake watatu. Wameanza kupiga nduru, kupiga nduru, kupiga nduru. Sasa watu wakaanza kutoka nje, watu wanakuja wapi mahali niko, wanauliza shida ni nini, shida ni nini? Yule mwanaume anataka kumuoa huyu msichana, yule mwanaume, huyu msichana anafanya kazi wapi? Kwa Mahmud. Sasa ikakuwa hatuwezi wakimbiza sababu hatujui mwanaume apartment yenye ameingia ama ni gang iko huko wanangoja watu ama nini, sababu ni apartment ambayo hakuna mtu anaishi. Basi wanaume wote wametoka wa hii neighborhood. In fact the neighborhood around here is very good. Wametoka wote, kila mwanaume na silaha, kama tumeelekea huko sote, na mwanaume ameshikwa saa hizi, ameshikwa nao nini Waarabu, amekalishwa chini, anaulizwa ni nini, haogopi, anasema haja yake kabla ya Ramadhan ni sul tatu. Mimi sasa sijui anamaanisha nini, lakini mimi ndo alikuwa ame-aim.
Kabisa. Ndo mwanamke mwingine amekuja akasema aje, jamani, kwani ni huyu ndo akamdunga msichana mwingine huko juu na kisu? Hasa maskari wamemkuja wamemshika. Hata mimi juu sijarudishwa huko kwa Mahmud, hata mimi walinichukua tukaenda sisi wote, nikaenda kufanya nini, kuandika sijui ndo statement ndo nini. Sasa sote tukafuatana mpaka police station. Madamu wangu anajua kwenye niko, ajui, anafikiria hata anafikiria niko huko tu venje na watoto, ajui kwenye niko, hata ashughuliki. Na sio msio, mimi niko police station, lakini tumeenda, mwanaume ameshikwa amewekwa ndani. Mimi sasa ni kurudishwa huko ndani, nimerudishwa na maaskari. Madamu wangu anauliza aje, kwani huyu msichana alikuwa amepotea kazi ama ni nini? Mbona nyinyi maaskari mko na yeye? Na naambia huyu msichana wako alikuwa auliwe hapa nje ya gate na wewe uko tu hapa ndani umelala. Wewe unasema msichana wako wa kazi yako wapi? Jamani, kitu nataka kuwashauri wenzangu, tafadhali, kabla kama unajua gate haina kamera ile, kuna ile kamera fulani iko kwa manyumba, kama unajua haina gate, usiende kufungua ovyo ovyo. Jichunge sana, jichunge sana, usiende kufungua gate ovyo ovyo, ni kubaya.
Huyo mtu anasema stori za jaba. Sisi jana tukitoka Straha na madamu wangu, tulikuwa na madamu mwingine, tuliona baba mwingine na mama mwingine. Madam akasema huyu ni mzee, huyo ni mwenye amevaa baya ni baba, hakukaa mwanamke. Apart from that, juzi neighbor wetu mtu alimvamia yeye pia alivaa tu abaya. Madam alisema jana alivaa baya, akagonga gate, akasema so vile mtu husemanga mimi, akasema jirani si huyo neighbor wetu akafungua kufungua, huyo baba kaingia, neighbor wetu tu kuingia akashikwa tai. Huyo mama ya si Msaudi, but anaishi peke yake na watoto. Huyo jamaa alimshika huyo madam, alitoa pesa zenye alikuwa nazo, alitoa akapeana. The following day akauliza madam, akaambia madam mtu alimvamia. Apart from that, before hiyo iishe, polisi walikujanga hapo kwetu juzi juzi, kuna gari liibwa hapo. Sahii ni kubaya Saudi, usiseme ni stori za jaba.
شوفي يا حبيبتي.
Hi guys, sasa ni watu wangu, ni Matilda kama kawaida. Please, ukiwa we ni mgeni usisahau ku like, ku comment, share and subscribe and hit the bell notification ndio usipitwe na udaku utakokuja. Na kama we ni mwenyeji, please you are welcome back again and again. Guys, saa hii ni 3 am but imenibidi venye nimetumiwa hii video, imenibidi tu nikasema, ndugu zanguni, wacheni tu tujadiliane before ifike asubuhi. My ladies, ukijua nyumba unayoifanya kazi haina ile CCTV ya nje, kwa hii nyumba yetu, hata kesho nitawapigia picha hiyo kitu. Before mtu ashike kengele, mtu akiring to bell huku ndani huwa nimejua ni nani, kwa sababu kamera zote hiyo nyumba hii nyumba iko na kamera za kona zote. Guys, huyu jamaa anayesemekana wabaya juzi alitupa mtoto akafariki hapo, mtoto wa shule. Shule ilikuwa karibu, huyo mtoto huwa anashikana na bradhake wanavuka ile kupita tu, alikuja huyo jamaa akiwa amevaa hiyo buibui akashikilia, akamshikia huyo mtoto. Yule mtoto mwenzake kupiga nduru, kupiga nduru, alifanya kumwachilia kichwa ikapasuka, na huyo mtoto akafariki hapo kwa hapo. Munaona huyo jamaa wabaya, si huyo peke yake, wako wengi. Anakuja akiwa amevaa tu buibui na nikab, anagonga mlango kukiwa hakuna CCTV. Niliwaambia nyumba kama haina CCTV, be careful. We ni makini, usijifungulie tu, usipende wewe kukimbilia tu kufungua mlango, kwa sababu hawa watu wanaiga zile sauti za wanawake. Atakapotubisha mlango, wewe useme mimi, anakwambia ana jirani. Utafungua mlango kwa sababu ni jirani, lakini ni wewe anakuhitaji.
Tabia za kutupa takataka. My ladies, kuweni makini. Huyu mtu eti si kwamba ati ni wafanyakazi, ni mfanyikazi tu anataka. Njaa yao ni pesa wa Ethiopia. Njaa yao ni wanawake. Akikushika ataenda akulime, atakudinya na kuue. Mupo? Ukijua nyumba haina CCTV za nje, kwa sababu hao watu wanaogopa sana mahali kwenye kuna CCTV sana, huwa wanaogopa sana, huwa wanaogopa. Kuweni makini ndugu zangu, kuweni makini. Huyu dada kile kisu, kuna mwenzake alidungwa tayari akararuliwa na akafariki. Huyu dada zake zilikuwa mbele. Mwenyezi Mungu siku zake za kufa zikukuwa zimepangwa. Ametupa kisu kikadunga nguo. Je, kingempata matumbo? Hata upige nduru vipi, hawa watu kutoka huwa ni ngumu. Unaona ameingia huko na wakawa wanamfukuza. Hangekwamilia saa hii angekuwa wamemhijack na madamu wake kule amekaa tu ni televizioni, ujawali gergere, basi shagala rah mayari fata wena rah bara fi haramia hada madamu gali sadik bara fi haramia ma fi haramia wahid fi haramia milioni haramia. Ni wewe kuwe makini. Tabia za kutoka toka hivi hivi, kuweni makini. Kwa nyinyi wenye mko kwa contract na hata kwa nyinyi makemboi, ndugu zanguni, tunawapenda bado. Mimi ninawapenda. Hii habari imenifanya hata sijalala, nimesikia kama kiakili kinakorogeka hivi. Jichungeni ndugu zanguni. Wakati unasikia mulango umegongwa, mwambie atoke yeye. Atoke yeye, maana hawa hawana hasara hawa. Niliwaambia siku zote Mwarabu hana hasara. Si unaona huyu msichana amepelekwa polisi mpaka akarudishwa. Huyo mama hata hana habari. Ndugu zanguni, kuweni makini. Nawaletea hiyo sura ya huyo mwanaume hapa muione.